Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tupo na Mama Salama bana.
Mwenyewe OG.
Yupo nyumbani kwa Mama Hasani na mkao unaonyesha kabisa kwamba yupo kwake, lakini kumbe yupo nyumbani kwa Mama Hasani. Mama Salama, vipi?
Poa kama kawaida, wali nazi.
Safi? Kwema? E bana, naona hutaki kuondoka hapa nyumbani kwa huyu mama.
Yaani sio sitaki kuondoka. Cha kushangaza sana mtu anakuachia mji anatoka. Yaani kisa vipengele vidogo tu.
Vipengele gani hivyo?
Yaani sisi leo tutakuwa wewe tuingie naye ndani ili tumdhalilishe kuhusu Hasani. Si unaelewa? Sasa yeye yule machale amemcheza, yule simchaga ngastuka.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya yeye kuondoka?
Yaani yule bwana wewe, hamna kitu ambacho anakifanya mchawi asikijue. Si unaelewa? Yaani wewe unachokiwaza usiku mchawi yupo anajifanya yeye ana nini si kama ya Mungu. Wewe mawazo yako yote mchawi asubuhi yeye anayo. Si unaelewa? Yaani yule kajua kabisa tumekuja kufanya nini na tumekuja hapa tumefuata nini. Ushaelewa vizuri? Sasa ndio kile kinachomtatarisha kama mahindi yabisi. Waone mtu akimbia nyumba yake. Kuna kitu gani cha maana alikuwa anakifanya? Au kuna jambo gani la maana alikuwa analifanya?
Amewaogopa ninyi. Mlipanga au labda mlipanga muende kumpiga ndani.
Hatujakataa akatuo. Wewe tumpige tukampiga yule mtu mwenyewe kashajifia, tunampigia wapi sasa? Ukiangalia da pili hili, ukiniangalia mimi mako dinda mako stamina. Haya yule tunampigia wapi?
Sio kwamba madawa mlikuwa na madawa.
Tunatafuta kesi.
Basi tuachane na kumpiga madawa, labda mlikuwa nayo madawa makali sana amewaogopa.
Hatuna afu hata ndio maana zile dawa tulikuwa nazo pambe leo. Si hadi ndani tungeingia. Si unaelewa? Lakini tulivyokuja leo hatukuja kwa design hiyo. Si unanielewa? Tulikuwa tumekuja leo tuingie naye ndani. Sasa nimemwambia tumdhalilishie ndani. Ila nikwambieje, siku tunayokuja tena awepo asiwepo, kazi kazi.
Lakini mumdhalilishie ndani, bora mlisema oh, mara kamera hizi, oh tuachane nazo tuingie tu ndani tumalize.
Sisi ndio maana tumemwambia kiutu uzima. Sasa utu uzima umemshinda, ustaarabu umemshinda, unamfanyaje?
Lakini ninyi mnawakia kwamba huyo Hasani kweli yumo ndani?
Sasa si wafalme njozi. Si wafalme njozi.
Sisi hatujui, ndio maana tunataka
Yaani sisi tunapoongea kitu kakaangu labda usichokijua, siku zote sisi tuko straight. Hatunaga umbambamba. Hatunaga si hii haka. Sisi tumenyooka kama lula. Si unaelewa?
Sasa inakuwaje ameondoka amewachia mji, lakini mlango upo wazi. Kwani usiingie? Ingia tuone, fungua tuone.
Sio kiurahisi kama unavyotegemea. Hata saizi kwamba wengine kwake uingii miguu huna.
Hem, jaribu kufungua uone tuone.
Mlango uko wazi sio?
Mlango upo wazi ndio.
Sasa kwa nini ingia hivyo? Sio kama unavyotegemea baba eh. Na wala usizani kama kirahisi kama unavyoongea eh. Kuingia ndani kwa mtu kipengele siogopi.
Kwamba naona unaogopa?
Nimekuelewesha tangia mwanzo. Hebu kuwa na masikio ya kuelewa basi.
Kweli kweli kweli. Sasa tunafanyeje? Maana ameondoka ametuachia mji. Sisi ndo walinzi leo.
Hapa cha kufanya hamna, cha kufanya sisi tunasepa. Si unaelewa? Lakini namhakikishia nikirudi tena hapa, awepo asiwepo, yani kama mbwai mbwai la ama patient ngwai.
Lakini kuna vitu alikuwa anaviongea pale kidogo na sisi tukasema labda tuje tukuulize baadaye.
Fanya kama unaona. Vitu gani?
Anakuambia umeingia tena kwa huyu, yani anamaanisha Bipili.
Alafu usichokijua mimi ni mtu mmoja mtu mbadi. Kwa nini nasema mtu mbadi? Mimi nipo kaa chaji Yakobe. Si unaielewa? Inachajia kila nanilia.
Kwamba utabiriki.
Sitabiriki. Alafu ile da pili sio kwamba nilivyofanya naye vile kwamba mimi nini. Mimi sasa usichokijua nimeelekezwa na mtaalamu kwamba kuna mdada yuko hivi hivi na hivi. Yule ndo unatakiwa uende naye ili ile kesi ule ubaya wote anauvaa yeye, asichokijua yule pili.
Ili wewe usiuvae ubaya wowote.
Yaani mimi si uvai ubaya mpaka saizi mimi sina ubaya. Wewe umeona anavyomng'ang'ania kushamba na mwenye mzee wa anga mwenzie.
Nimekuona umekaa kimya sana kwa yaani kama umefurahi hivi.
Mimi kazi yangu ndani kama pembeni kama ndugu mtazamaji. Alafu nina raha ninavyowachonganisha wachawi wawili. Sababu usiku hawatupi raha, wale wote wanatupa eka eka tu.
Sasa huoni kama huo uchonganishi tutashindwa kufikia lengo letu la kumpata Hasani bana?
Wewe lengo Hasani tunampata.
Kwa sababu wale wataishia kugombana wao kwa wao wenyewe.
Hasani anapatikana. Kuhusu Hasani usijali. Ongea lingine.
Lakini inaonekana amechukia sana kukuona ukiwa na Bipili. Na ndio maana kuna muda anakuambia
Achukie hapa, avimbe, apasuke. Alafu mimi hawezi kunipangia maisha, mimi sio mtoto mdogo.
kuna muda alikuwa anakuambia bora uniguse wewe sio aniguse huyu.
Umuone sasa labda mwenzake akimgusa shoti. Jiulize hilo swali na hebu kuwa na akili za kujiongeza basi kijana. Mbona unakuwa mzito? Ah, babu usinichoshe.
Kwamba yule ni short size, lakini mbona
Akimgusa shoti cheche rrr, wanapigana shoti, sio wanajuana.
kama wewe siku zile alipokuja kwa kukugusa, mbona ulikuwa unakataa sikuguse, lakini leo nimeona umemgusa vizuri tu.
Mimi asiniguse kwa sababu leo nimemgusa ni kwa hali leo nina raha kwa sababu leo nimewapambanisha mahasimu wao.
Wawili.
Alafu wote walikuwa wazee wa
Anga. Wazee wa kupaa. Sasa inakuwaje?
kuzungumzia kupaa pale kwao vipengele vimelala. Kuna wanatumia miungo, ndege yao imepaki kama yote. Hii kitoboka anachukua hii.
Lakini kwa jinsi unavyoona huyu mama kweli kuna utayari wowote wa haya mambo kuyamaliza?
Haya mambo yanamalizika kijana. Niamini mimi, sijawahi kuahidi kitu nikaahidi uongo. Hata siku hii moja.
Moja. Sasa inakuwaje? Labda uambie na watazamaji pia na wao wanakusikiliza sasa. Mama Hasani amekimbia.
Jamani, anaitwa Mama Salama OG. Sijawahi kuahidi kitu cha kusema leo nafanya tukio fulani nikaahidi uongo, sinaga omba mbimbo. Si mnanielewa? Aminini, nawaambieni mimi nikija tena awepo, asiwepo, yupo, kafanyeje? Nitamuonyesha action.
Lakini ulishasema kwamba ukitaka kumtoa lazima na yeye hawepo. Sasa huyo msukule atatolewa vipi?
Kuna mawili. Kwa sababu mimi pale siji kumtoa hela kuja kuutoa msukule. Si unanielewa? Na msukule mpaka chumba alichopo na ujua.
Kwamba hiyo nyumba ya Mama Hasani unaifahamu?
Yaani ndani nje.
Kumbe ushaingia.
Ai.
Kwa hiyo sio mara ya kwanza kumbe.
Sio, kwani kutoa misukule ni mara ya kwanza?
Kwa hiyo hata leo umeshindwa kuingia kwa sababu tu ya masharti.
Ehe. Mimi napenda aka wanakuambia wenyewe wa pale kalamu inaendana na mwandiko.
Na kauoga pia na kenye kalikuwemo ndani.
Kwa hiyo mimi yule inaendana na mwandiko.
Kalamu?
Kwa hiyo mimi yule wala anisumbui wala aniumizi kichwa, ila napenda sana kufuata masharti. Na hata wewe siku ukiambiwa na mganga wako fanya 1 2 3 4 5, zingatia.
Na usipozingatia?
Asa pindua masharti uone ujechangaa kama wewe mwenyewe hujawazezeta.
Bana Mama Hasani, Mama Salama kwa kutii masharti haujambo bana.
Vibaya mno. Yaani kama ningekuwa shule naona sasa hivi niko na degree.
Maana Bipili ulikuwa unamkataa, ile kwa kutii masharti umejikuta upo naye pamoja.
Nimemkubali. Afu ya mwenyewe pia alivyojichanganua akili yake nzito, hajajua.
Amekuwa mwepesi tu, amekubali kiulaini sana.
Yaani kilaini hii anamuaminia sana babu.
Na mizigo yake ameamua kuitoa.
Yaani mimi nilikuwa tumeelanga ambaye dawa ukipaka ukifika kwa Bipili kwa apindui. Na kweli kapindua.
Hapana.
Yule pale na sasa hivi namcontrol mimi ninavyotaka.
Na saizi ni marafiki.
Hatuna hata urafiki. Ila hujanijua ninachomaanisha. Ikifika mwishoni baada ya kufanya tukio la Mama Hasani, afu ndo utajua mimi bibi rafiki yangu au adui yangu.
Kwamba utamfanyeje naye?
Kama password nitakuonyesha action.
Kwamba unataka kusema naye utamgeuzia kibao?
Wewe nisikize mimi.
Anyway, labda utuambie Bipili naye labda ana misukule.
Unakwambia nisikilize mimi.
Anaweza kuta nayo? Kwamba
Nisikilize mimi nitakuonyesha. Kwa Bipili nayo kuna 1 2 3 4 5.
tuambie bana kama
Huwezi kuambiwa hivyo. Mimi mambo yangu kama kawaida surprise.
naye ana mizigo, kama naye ana mizigo watazamaji wataka wajue bana.
Jamani, niacheni kwanza nifanye naye hii kazi ya kufanya mambo ya kwa Mama Hasani.
Kazi ishe kwanza.
Badala ya hapo nitawaambia naye Bipili ana mapungufu gani.
Okay, mtazamaji, sisi bana tunaomba tuondoke bana. Mama Hasani amekimbia mji, lakini Mama Salama yupo hapa sasa. Sijui kama yeye ndo mlinzi wa huu mji au vipi, lakini anyway, Mama wa Salama, unalinda huu mji leo?
Kwa ulinzi huo vipi? Mlinde mji kwa nyumba gani ya kulinda?
Unaondoka muda gani sasa? Tunaondoka wote pamoja.
Kwa nyumba gani ya kulinda? Nitaondoka kwani kitu gani? Kwani nimetumia nauli yako kuja hapa? Sasa shobo za nini?
Okay bana, tuondoke wote bana. Mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke na huyu Mama Salama bana. Sio tukamwacha hapa makubwa akamkuta. Mama Salama, makubwa anaweza kukuta hapa nyumbani bana.
Makubwa gani wewe? Mimi sina makubwa unaonikuta wewe.
Basi sawa, tuondoke wote.
Kama vipi?
Okay mtazamaji, sisi tunaondoka bana hapa nyumbani kwa Mama Hasani akiwa ameukimbia mji wake, lakini yupo Mama Salama hapa, lakini na yeye anakuwa na doubt ya kuondoka hapa. Anyway, hatujui ataondoka muda gani, sisi tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.